Mchekeshaji na mwigizaji legend wa Nollywood Nigeria John Okafor maarufu kama Mr. Ibu amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 62. Vyombo mbalimbali vya habari nchini Nigeria vimeripoti. Ripoti zinasema Mr. Ibu amefariki akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya jijini Lagos Machi 2, yaani siku ya jana, lakini bado familia yake haijatoa taarifa rasmi kuhusu kifo cha star huyo ambaye alipata umaarufu zaidi ya miaka 20 iliyopita kwenye filamu yake ya Mr. Ibu iliyompa jina la kisanii ambalo amedumu nalo mpaka leo. Na pia Mr. Ibu utamkumbuka akiwa katika maigizo ambapo ameigiza filamu mbalimbali akiwa na vijana wawili ambao pia ni wachekeshaji Aki na Ukwa kutokea huko huko nchini Nigeria. Watu hawakujua kuwa Mr. Ibu anaugua mpaka pale aliposherehekea birthday yake ya kutimiza miaka 62 Oktoba mwaka jana akiwa amelazwa hospitali kama unavyoona hapo katika video hii, ambapo alitumia nafasi hiyo kuomba watu wamchangie ili apate pesa za kulipia bili za hospitali, ambapo familia yake ilisema alikuwa na tatizo la damu kuganda ndani ya mguu wake na shida nyingine za kiafya, ambapo baada ya kufanyiwa upasuaji mara 7 mguu wake mmoja ulikatwa mwezi Novemba mwaka 2023 ili kuokoa maisha yake. Baadaye ripoti kubwa ambayo ilihusu familia ya Mr. Ibu ni pale watoto wake wawili Daniel Okafor pamoja na mtoto wake aliyemuadopt Jasmine Chioma walikamatwa na polisi kwa kosa la kuingia kwenye simu ya Mr. Ibu bila taarifa yake na kuiba pesa kiasi cha milioni 154 ambazo watu walimchangia kwa ajili ya matibabu yake. Itakumbukwa mwaka 2019 pia Mr. Ibu alilalamika kuwa hakuna ndugu zake wa damu wamewalipa baadhi ya wafanyakazi wake wa nyumbani ili wampe sumu kutokana na mafanikio makubwa aliyoyapata kwenye kazi zake, ambapo baadaye mwezi Mei 2022 pia Mr. Ibu alilalamika kuwa amepewa sumu kwa mara ya tatu na kusema kuwa amekuwa nusu mtu nusu mfu, na akasema kwamba nilishawaona watu wa upande wa pili wa dunia, yaani watu walioko sehemu ya kifo, lakini Mungu akanirudishia tena uhai wangu, na niliwaambia madaktari, pambaneni nipone, nikifa maadui zangu watafurahi. Haya ndiyo ambayo Mr. Ibu aliyasema mwaka 2019 alipokuwa amelazwa hospitali jijini Lagos.